Welcome guys, and remember to subscribe please. It makes a great deal to me. Thank you. So hiyo story ya Sheila ndio bado naendelea nayo. Imagine. Alafu to make it worse, pub ni ya bwana yako. Alafu sasa mnaenda, you start falling in love with the people who are playing in that pub which belongs to your husband. Then you are doing terrible things with these kind of people. Warembo, nakwambia those exaggerations ndio nimesema. And that happens mainly kwa sisi watu wetu kutoka Lakeside. Tuko na hiyo tabia. Umepata bwana mzuri mwenye amekupatia kila kitu. Unang'ara, unaweza fikiria wewe ndio mwenye pesa na hakuna pesa uko nayo. Mzee amekupenda hadi anakupatia everything else. But reward ni nini? Payment ni nini? Ni sasa ulale na marafiki zake, ulale na some riffraff, some social reject takataka mbele yake na umuonyeshe madharau. Suddenly yeye hajui, yeye sio mzuri kwa kitanda. Umeona? Amesha kufikisha mahali umefika, ukang'ara, unakaa kama taa. Sasa watu wengine wanakuona nao hajui kazi yake sio mzuri kitandani, sijui nini. You have all the reasons and the excuses as to why you have to sleep with other people, and then you are doing it mbele yake. Biashara ni yake, pesa ni zake, hata wewe ni wake. Umesahau hiyo, si ndio? Wasichana, warembo, wamama, hii tabia mtaacha. Yeah, there is no two way to it. If you don't want to lose your life, hii tabia mtaacha. Na ndio maana unaona tunakutana na wanaume hapa mwenyewe hakupatii chochote. Unang'ang'ana peke yako hapa left and right. Because unapata mtu mwenye amekupatia kila kitu, then you forget. Yaani nyinyi ni watu aina gani? What kind of people are we? And I said wanawake ni wale wale tu. Wengine tu ni wako na wisdom, wako na werevu na wengine ni wajinga. But the behavior is the same. Mtu asikudanganye at you are going to marry from this community at they are better. They are not better. Wewe ukioa kabibi, mpeleke aelimishwe. Hiyo ndio ni kitu naweza sema. Because others, they know their target, they know what they want, and they will time you and do it at the appropriate time. Lakini kumbafu zingine they don't even know mbele na nyuma. Yani hajui, amejisahau, hajui kama yeye ni bibi, yeye ni mama, yeye ni nini. Wewe ni mama. Kwanza number one, as a mother, kuna behavior zingine you can't do because your children wataona. Wewe ni mama, unaachia nani watoto wako? And the way sisi wa mama tunakufa na watoto. Hata ukiachwa umefanywa nini, umeteswa kiwango gani, but you always die with your kids. You do certain things for the sake of your children. Sasa wewe hata ulisahau kama watoto wanalala peke yao. Kama kuna mtu anamolest watoto wako utasema vipi? Umeona? Wacha mwanaume atembee, kazi yao ni kutembea. Wanaume ni nocturnal, wanatembeanga usiku. Yes. Na kama ni kazi ya pub, how on earth even would you want to be there like throughout the night? Hiyo ni tabia gani? I can't even begin to think akina Prince Indah, sijui Odongo, whatever, ati kila mara wakiperform mabibi zao ndio hao wana dance dance huko kama wenda wazimu or doing funny funny things, because these people have families, isn't it? Sijai hata ona bibi ya Prince Indah. I think siku hizi anaonekana because people were questioning. Perhaps people are thinking he isn't. But these are respectable ladies. Hata you cannot, they are always away, they are in the background. You know, they are women like anybody else. The fact that bwana yako hata ni famous ama anafanya nini, wewe ni bibi tu kama mabibi zingine. Kaa tu kama bibi, because the only difference is that perhaps your husband is famous, is rich, umepewa kila kitu. Shida yako ni nini? Kwenda kulala na some Tom, Dick and Harry with the riffraff, short your rejects, takataka hapa na pale mbele ya bwana yako. Wewe ni mjinga ama wewe ni mtu aina gani? That behavior is unacceptable. Mupende msipende. That behavior cannot be condoned, cannot be tolerated. And if you are somewhere you are behaving like that, you better stop. Because haya, wacha nisiseme. Wacha tu nisiseme. Unajua inaanzanga hivyo kimchezo. Kuna wengine wameshaona hiyo, wanapanga kufanya hivyo. So ukiwa wewe uko kwa hiyo na hiyo trend, ati na wewe uko kwa hiyo laini, because that is what women are doing. Some women, they have very, very good, good reasons to do certain things. Their husbands left long time ago, wako wanaishi na side chicks. Umeona? Yeah. Sasa wewe uko na bwana yako tena mbele yake. And you know, even if you were going with him, why don't you sit there like a first lady with a lot of respect? Even if you are called to dance, una dance kiheshima. It doesn't matter you are dancing with who, but you're dancing kiheshima, then you sit down and you're treated with respect.
Sio kama wewe ndio ghasia pale iko, hata huwezi elewa who is who. That is unacceptable. It is unacceptable. Yeah.